Hivi nyie, aliyetuambia kwamba kuna mtu fulani yuko sehemu fulani anatakiwa aende akuambie wewe bahati zako na hatima za maisha yako, alafu akudanganye uchukue mtoto wako au binadamu mwingine aumie aliye machozi afe, ili wewe utajirike au wewe upande cheo au wewe uwe mtu fulani huku duniani, ni nani aliyewadanganya? Unionavyo mimi hapa nilivyo, mbona sikupita hizo njia jamani? Umwonavyo hapa mkuu wa wilaya na fulani na fulani, mbona hawakupita hizo njia? Hivi kwa nini tunakwenda kupita njia ambazo mwisho wa siku magereza, mwisho wa siku nakimbizana na askari, mwisho wa siku una kikao cha utulivu, mwisho wa siku ni kujificha ficha. Mbona Mungu mwingi wa rehema anabariki tu usawa wa jasho lako? Kimbieni hizo stori za kuambiwa ubake mtoto, ulawiti mtoto, uue mtu, eti wewe ndio utabarikiwa. Hizo ni stori za abunuwasi kama stori zingine zozote. Katika siku 90 zilizopita tu hapa tayari kuna matukio ya ubakaji 29 na kuna matukio ya ulawiti 18. Sijachukua Kigoma yote, hii ni hapa mjini katika wilaya inayoitwa Kigoma.
Kwenye vituo vyetu vyote vya afya ambavyo vinapima wajawazito na watoto, kwenye ule mpango wa mama anapompeleka mtoto kliniki kuanzia umri wa mwaka 0 mpaka miaka 5, tumewaelekeza wawachunguze watoto wale pamoja na changamoto zile za kiukuaji, pia kama kuna changamoto ya ukatili ambao watoto wale wamefanyiwa.
Ukatili dhidi ya wanawake na wasichana, ni lazima tushughulikie mizizi ya tatizo ambayo imo katika hali ya chini ya wanayopewa wanawake na wasichana ndani ya jamii.
Kwa hiyo wakina baba wanachangia sana haya mambo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sisi wakina mama, wakina baba wao wanatusikiliza linapotokea jambo kama hili, tuwe pamoja nao na kila tutakachokiamua na sisi kama binadamu tuweze kusikilizwa.
Lakini unapomwongoza katika watoto, mama anapanda juu, anakuwa mkali zaidi, hata mwanaume anashindwa jinsi ya kuamua.
Wako idara ya maendeleo ya jamii manispaa hii.